Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shangwe na vigelegele.
Hallelujah.
Zaidi ya yote tabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, habadiliki kamwe. Zaidi ya yote, zaidi ya yote tabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, habadiliki kamwe. Tufungue katika kitabu cha Zakaria. Zakaria, kitabu cha Zakaria, mlango ni wa 2 mstari wa 8. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji mtu aliye mzima kwa nyumba ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe church. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu mzima mahali hapa? Kama uko mzima inua sauti mwambie Bwana haleluya. Kama uko mzima inua sauti mwambie Bwana haleluya. Zakaria mlango wa 2 mstari wa 8. Maandiko inatuambia kwamba kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu amenituma. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu amenituma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu asema hivi, ili tutafute utukufu Bwana ametutuma. Amen. Bwana ametutuma kwa kazi yake. Bwana ametutuma tukamtumikie. Bwana ametutuma tufanye mapenzi aliyotukusudia sisi tukaweze kuyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili tutafute utukufu, ili tutafute utukufu wa Bwana ametutuma. Mtu aseme amen. Ili tutafute baraka, Bwana ametutuma. Ili tutafute kwa mambo yale yote, Bwana ametutuma. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana ametutuma
Yes.
ili tutafute utukufu. Bwana ametutuma.
Amen.
Ametutuma kwa mataifa, wale waliowateka ninyi, maana yeye awakusai ninyi aikusa mboni na jicho la Mungu.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana ametutuma kwa mataifa,
Ndio.
na jinsi Bwana ametutuma kwa mataifa,
Yes.
kwa wale wawakusao ninyi waikusa mboni na jicho la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana Bwana ametutuma katika mataifa
Yes.
ili tutafute utukufu wa Bwana, ametutuma.
Amen.
Na anatuambia kwamba kwa wale wawakusao ninyi waikusa mboni na jicho la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wawakusao ninyi,
Aha.
kwa yule anayegusa maisha yako anaigusa mboni na jicho la Mungu.
Yes. Amen.
Kwa yule anayegusa ndoa yako anaigusa jicho la Mungu. Kwa yule anayeharibu maisha yako anagusa jicho la Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ametutuma.
Yes.
Na jinsi Bwana ametutuma, ametupa nguvu.
Aha.
Bwana ametupa uwezo, ametupa mamlaka.
Ndio.
Na anatuambia kwamba kwa wale wanaogusa maisha yako,
Yes. Ndio.
kwa wale wanaofanya unalia usiku na mchana, kwa wale wanafanya maisha yako yameharibika, kwa wale wanaofanya
Yes. Ndio. Katika jina la Yesu.
Wanagusa mboni la jicho la Mungu.
Yeah.
Kumbuka Bwana ametutuma kwa mataifa.
Yes.
Lazima tutafute utukufu wa Bwana.
Amen.
Maana nasema ya kwamba kwa wale wanaogusa ninyi, waigusa mboni la jicho la Mungu.
Uh-huh. Amen.
Mtu aseme amen. Yule anayegusa maisha yako anagusa mboni la jicho la Mungu.
Mm. Amen.
Yule anaenda kinyume na maisha yako anagusa mboni la jicho la Mungu.
Yes. Amen.
Yule anayekufuatilia kwa ubaya analigusa jicho la Mungu. Yule anayeharibu maisha yako analigusa jicho la Mungu. Yule anafanya ukose kuendelea analigusa jicho la Mungu.
Amen.
Yule anayeharibu familia yako analigusa jicho la Mungu.
Amen. Amina. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa
Mm.
maana tazama, nitatingisa mkono wangu juu yao.
Yes. Uh-huh.
Maandiko inatuambia kwamba Bwana atatingisa mkono wake juu ya hao. Hao ambao wanafuatilia maisha yako, Bwana atatingisa mkono juu ya hao.
Yes.
Bwana atatingisa mkono juu ya hao watu wanaokufuatilia.
Yes.
Unajaribu kusonga, shetani anakurudisha nyuma.
Hey.
Unajaribu kwenda mbele, mapepo yanakurudisha nyuma.
Yes.
Unajaribu kupiga hatua, mawimbi yanakurudisha nyuma.
Yes.
Lakini katika kitabu cha Zekaria Bwana anatuambia kwamba wanaowagusa wanagusa mboni la jicho la Mungu.
Yes.
Na anasema atatingisa mkono wake, atainua mkono kwa wale wanaokufuatilia, atainua mkono kwa wale wanaokufuatilia, kwa wale wanaoinua kinyume na maisha yako.
No. Uh-huh. Yes. Yes. Uh-huh.
Bwana anasema atatingisa mkono juu ya hao.
Amen. Hallelujah.
Amen. Bwana atatingiza mkono wake juu ya hao wanaokufuatilia kwa ubaya.
Yes.
Haleluya. Hao ambao wanasababisha maovu juu yako, Bwana atatingiza mkono juu yao. Vita haziishi kila ujao, hakuna mambo mazuri unayaona usiku na mchana. Unapoelezea wenzako historia ya maisha yako, kila siku ni kulia. Lakini Mungu wetu anatuambia kwamba atatingiza mkono.
Amen.
Na wacha Bwana atingize mkono kwa hao wale ambao wanainuka kinyume na maisha yako.
Yes. Yes.
Wacha Bwana atingize mkono juu ya hao watu wabaya,
Yeah.
nao watakuwa mateka ya hao.
Yes. Mm.
Bwana anatuambia kwamba watakuwa mateka
Mm.
kwa hao wainukao kinyume na maisha yako, watakuwa mateka.
Yes. Amen.
Unafika mahali kuna vitu unafanya, unapokaa chini unajihoji, mambo yale ambayo unafanya hayampendezi Mungu. Unakuta wewe ni Mkristo, lakini kuna njia ambazo umezichukua ambazo hazimpendezi Bwana.
Ndio.
Unajikuta wewe umeokoka, unasema Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu,
Ndio.
lakini haumpendezi Bwana. Bwana anasema ya kwamba atatingiza mkono wake, utatingiza juu ya hao wabaya.
Yes.
Tubu kamrudie Bwana. Usihesabike kwa wale ambao Bwana atatingiza mkono wake juu ya hao watu wabaya.
Yes.
Na ukiwa umeokoka, maanisha wokovu wako ni wa namna gani?
Amen.
Ukiwa umekubali kumfuata Kristo, maanisha kutoka ndani ya nafsi yako.
Amen.
Kukuja kwako mahali hapa, unakuja kumwabudu nani?
Yes.
Kuachilia vyote siku ya Sabato, unaingia hekaluni mwa Bwana, unakuja kumtukuza nani?
Amen.
Watu wa Mungu, Mungu anasema ya kwamba atatingiza mkono wake juu ya hao wabaya. Wewe uko wapi? Wakati Mungu atatingiza mkono wake, uko wapi watu wa Mungu? Wacha dhambi, mrudie Bwana. Wacha njia mbaya, mrudie Bwana. Maandiko inatuambia kwamba wale ambao wanajua sana, hao ndio watachomeka sana.
Maana unaonekana mbele ya Mungu kwamba wewe ndiye unafaa, lakini machoni pa watu wewe haustahili.
Yes.
Unaonekana umeokoka, njia zako hazimpendezi Bwana.
Amen.
Unaitwa mchungaji, lakini mipango ya kando hata hauachi na hauogopi hata kufanya hiyo, maana unasema nitahukumiwa na Mungu bali sio mwanadamu. Nataka nikwambie siku ya leo, mkono wa Mungu unatingiza.
Amen.
Na wakati Mungu anatingiza mkono wake, anatingiza juu ya hao wabaya.
Yes.
Jifunze jambo kuanzia ibada ya leo. Mwambie Bwana, nisaidie nisiachwe, nisibaki nyuma, badilisha maisha yangu. Maana unasema anayekuza watumishi wako anakuza mboni la jicho lako.
Amen.
Na kama unatenda dhambi, mkono wa Mungu hautatingizwa juu yako. Kama njia zako hazimpendezi Bwana, mkono wa Mungu hautatingizwa juu yako.
Amen.
Wacha Bwana achukue nafasi ya kututetea.
Yes.
Wacha Bwana achukue nafasi ya kukupigania.
Ndio.
Wacha dhambi. Wacha dhambi, maana mkono wa Bwana unashuka.
Kwa jina la Yesu.
Nguvu za Mungu si nguvu za mwanadamu, watu wa Mungu. Mungu anaposhuka kwa ibada ya leo, tutaenda sisi wote. Hakuna atakayebaki. Maana sisi wote tumemwasi Mungu. Sisi wote tumetenda Bwana dhambi. Tunanuka machoni pa Bwana, hatustahili. Hata unapojiangalia ndani ya moyo wako haufai mbele za Bwana. Lakini ila unajiita umeokoka, Yesu ni Bwana. Matendo yako wacha na yakasomeke mbele ya wengine.
Amen.
Wakati mkono wa Bwana unashuka ukitingiza, watu wa Mungu, mkono wa Bwana usitingike juu yako.
Hey. Amen.
Wacha waikusau mboni ya jicho la Mungu wakuze kwa ajili ya maisha yako. Mkono wa Bwana utingike kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tubadilishe njia zetu. Maana Bwana anasema kwamba ili tutafute utukufu ametutuma. Na umekubali kumrudia. Umekubali kubadilisha maisha yako ili tutafute utukufu wa Bwana ametutuma. Na kwa kazi ambayo ametutuma unayaweza. Unaweza ombea mgonjwa akapona. Unaweza fufua wafu wakafufuka. Unaweza ombea viwete wakapona. Unaweza ombea viziwi wakapona. Maana Bwana anasema ya kwamba mkono wake unatingika juu ya hao wabaya. Wacha tukabadilike kama kanisa. Wacha sisi wote tarumbeta itakapolia, sisi wote tukaweze kwenda mbinguni.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumrudie Bwana, maana hizi ni siku za mwisho, watu wa Mungu.
Yes.
Wacha kusema siku bado, hizi ni siku za mwisho. Haujui saa wala dakika ambayo Bwana atashuka. Hizi ndio siku inatakana tubadilike na tumrudie Bwana.
Yes.
Wakati wabaya wanakufuatilia, Bwana anatingiza mkono juu ya hao.
Amen.
Maana anatuambia kwamba wanaokuza maisha yako wanakuza mboni na jicho la Mungu. Na ni lazima tubadilike ndio Bwana afanye kazi.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Lazima tubadilishe mienendo zetu ndio Bwana afanye mambo makubwa juu ya maisha yetu.
Yes.
Badilika. Ikiwa njia zako hazimpendezi Bwana, badilika, maana wewe ndiye unajijua. Na pia kwanza ni wewe katika maisha yako. Wewe ndiye unawezekana ukajihoji unatoka wapi na unaenda wapi.
Yes.
Njia zako zinampendeza Bwana.
Amen.
Ile ndoa uko nayo inampendeza Bwana.
Yes.
Yule mke uko na yeye anakupendeza.
Uh-huh.
Ama pato haujaitika katika maisha yako. Lakini Jumapili inapofika unasema Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Badilika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatuambia kwamba nitatingiza mkono wangu juu ya hao, nao watakuwa mateka ya hao waliowatumikia, nanyi mtajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma.
Yes. Amen.
Wakati nguvu za Bwana zitashuka zikitenda mambo makubwa, watajua kwamba Bwana ndiye aliyetutuma katika kazi yake. Wakati tutabadilisha njia zetu tukamrudie Bwana, watu wa mataifa watajua kwamba kweli ni Mungu aliyetutuma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha mkono wa Bwana ukashuke juu ya hao wabaya, ukashuke juu ya hao wanaofuatilia maisha yako, na utaona Bwana akitenda. Utaona Bwana akikufungulia malango ya baraka.
Yes.
Utaona Bwana akiingia katika familia yako, akikutana wagonjwa watapona, maana umeamini.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nguvu za Mungu zikashuke zikatembee mahali hapa.
Kwa jina la Yesu.
Wacha nguvu za Mungu zikashuke zikatembee mahali hapa. Aliye mdhaifu wa imani, wacha Mungu akamshike mkono. Aliye mgonjwa, wacha na Mungu akamponye katika ibada ya leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Mathayo mlango wa 7, katika kitabu cha Mathayo mlango wa 7 mstari ni mlango wa 7 mstari wa 15. Maandiko inaongelea juu ya mti na matunda yake. Mathayo mlango wa 7 mstari wa 15. Maandiko inatuambia juu ya mti na matunda yake. Utajulikanaje kuwa mti wenye matunda? Utajulikanaje kuwa mtu mwenye matunda mazuri? Utajulikanaje, watu wa Mungu? Maana maandiko inatuambia kwamba mti mwenye matunda mazuri hujulikana. Wewe utajulikanaje? Kama wewe ni mti mwenye matunda mazuri, utajulikanaje mbele za Bwana?
Amen.
Kama wewe ni mti mwenye matunda mazuri, utajulikanaje mbele ya mataifa?
Amen.
Kama wewe ni mti mwenye matunda mazuri, utajulikanaje mbele ya familia?
Yes.
Na ikiwa utaamini na kumwomba Mungu, utawatambua hao ambao wamekuja, wale manabii ambao wamekuja kwa uongo wakitumia jina la Bwana kwa uongo, utawatambua.
Yes. Hallelujah.
Ikiwa wewe umeokoka na umekombolewa na damu ya Yesu, utawatambua.
Amen.
Watakapokuja mbele zako utawatambua.
Amen.
Utajua kwamba hawa ndio manabii wa uongo ambao wanakuja kutumia jina la Bwana kwamba Bwana ndiye amewatuma.
Amen.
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 Tumrudie Bwana.
Yes.
Walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Uh-huh. Wow.
Kwa ndani hao manabii wa uongo ni mbwa mwitu.
Amen.
Tuache kuchafua jina la Mungu.
Amen.
Tuache kuharibu jina la Mungu.
Yes.
Maana manabii wa uongo wamekuja.
Uh-huh.
Wanatumia jina la Bwana kwa uongo.
Yo.
Wanasema Bwana amewatuma ila hajawatuma.
Yo.
Wamejituma hao wenyewe.
Yes.
Lakini maandiko inatuambia kwamba watatambulikana kwa matendo yao.
Yo. Amen.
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 Watajulikana kwa matendo. Hata na wewe pia kama ni nabii, hata na wewe pia ni mtumishi wa Mungu ambaye umetumwa, utajulikana kwa matendo.
Yes. Amen.
Hata useme kwa ndimi, hata ukuwe na kipawa cha ufafanuzi, lakini kila mti hutambulikana kwa matunda yake.
Yes. Amen.
Wewe ni mti wa aina gani? Wewe ni mti wa kuua wengine vipawa?
Hapana.
Wewe ni mtu wa kushusha wengine imani?
Hapana.
Wewe ni mtu wa kuona wengine wakianguka unawachekelea badala ya kuwasimamisha?
Hapana.
Watatambulikana kwa matendo yao. Na kuambia wewe leo utatambulikana kwa matendo yako. Kama umeokoka au haujaokoka, utajulikana kwa matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Wengi watakuja, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali, na wataitwa ni manabii, wataitwa ni maaskofu, wataitwa ni wachungaji, lakini ndani ya mioyo zao ni mbwa mwitu. Wanawaka, ni wakali. Na ukitaka kutambulikana kwa matendo mazuri machoni pa Bwana, lazima umpende Mungu. Lazima njia zako zikampendeze Bwana. Mti wako utatambulikana kuwa mti wenye matunda mazuri. Utakuwa mtu wa kupenda na wengine. Utakuwa mtu wa moyo safi. Utakuwa mtu wa kukula na wengine. Ukikutana watu ambao wako na shida unawakumbatia. Wewe Si mtu ambaye unatenda mambo yasiyompendeza Bwana. Unakuta mtu ni mchungaji na ako na wanawake 10 na anajiita ni mchungaji. Na ila tukihubiri hiyo wanatukausha.
Aha.
Wanasema maandiko inasema, lakini wacha na tuseme ukweli, hao wamekuja kwa mfano, lakini ila Bwana hajawatuma.
Ndio. Amen.
Watatambulikana kwa matendo yao.
Yes.
Unasimama mbele ya watu na waambia unawaelekeza katika njia ya kwenda Kanaani, lakini ila wewe mwenyewe ni mbwa mwitu mkali, unauma mpaka unataka kumaliza watu wa Mungu.
Ndio. What?
Badilika.
Amen.
Mtumishi ambaye umetumwa na Mungu lazima ukusikie sauti ya Bwana.
Amen.
Mtumishi ambaye umetumwa na Mungu lazima ukubali kunyenyekea.
Hallelujah.
Maana maandiko inatuambia kwamba katika kitabu cha Timotheo, kama hauyawezi mambo ya nyumbani mwako, hata na ya Mungu hauyawezi.
Amen.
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 Tutatambulikana kwa matendo.
Tendo yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutajulikana kwa matendo yetu, watu wa Mungu.
Amen.
Tuache kujificha ndani ya makanisa.
Yes.
Tuache kutumia jina la Mungu kwa uongo.
Yes.
Tukisema Bwana ametutuma ila hajatutuma.
Uh-huh.
Wacha na tukatambulike kwa matendo yetu.
Amen.
Yasomeke mbele ya mataifa.
Yes.
Tunapokutana, watu wanapokutana nasi wanajua kweli hao wametumwa na Mungu.
Yeah.
Wanajua hawa ndio wametumwa kuja kuokoa taifa hili. Wanajua hawa ndio akina Isaya ambao wametumwa katika nyumba ya Ezekiel kusema ya kwamba tengenezeni nyumba za nyumba zenu.
Uh-huh.
Ni nani?
Amen.
Ni nani ambaye uko tayari, ambaye umetumwa na Mungu?
Yes.
Badilika.
Amen.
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 Badilika. Hasa sisi wale ambao tunasimama katika madhabahu tubadilike. Maana sisi ndio tutakuwa kuni ya kuchoma wengine.
Amen. Amen.
Watu wa Mungu, itakuwa ni uchungu. Unaitwa mchungaji, kila siku nasema nenda nyumbani mwa Bwana kufanya kazi ya Mungu, lakini ila siku ya kiyama itakapofika, wewe ndiye utakuwa kuni ya kuwasha wengine.
Yes.
Ole wako wewe ambaye haubatiliki.
Amen. Yes. Hallelujah.
Injili inapokufikia badilika.
Amen.
Ikiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, ridhika na familia kwako.
Yes.
Ikiwa wewe ni kondoo ambaye Bwana amekuita, ridhika na familia yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tutachomwa, tutalia jinsi wimbo imetuambia kwamba mataifa watakusanyika, watalia. Tutalia. Siku ya kiyama tutapika nduru, tutalia.
Yes.
Tutakuwa tunafurutana tukisema nilikuwa nakutambua, nilikuwa nakujua. Bwana atakwambia ondoka, sikujui.
Uh-huh. Amen.
Itakuwa ni uchungu. Mungu anasema ondoka na sikujui. Na ile wakati ni sasa, Bwana anatuambia kwamba tubuni. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtawatambua kwa matunda yao.
Yes.
Watatambulikana hao manabii wa uongo, watatambulikana kwa matunda yao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na wacha watambulikane ili injili ya Bwana na iende mbele.
Amen.
Wale wanaotumia jina la Bwana kwa uongo, wacha na Bwana awanika akiwaweka wazi. Mungu wangu akiwa mbinguni, akiwa nasikia, asiwahurumie. Wacha wale wanaotumia kwa jina la Bwana kwa uongo, Mungu akiwa anawaweka wazi.
Amen.
Hata ikiwa wako kwa hii madhabahu, Bwana awaweke wazi.
Amen.
Wale wanatumia jina la Bwana kwa uongo, watu tunakusanyika machoni pa Bwana, tunakuja tunakaa, tunasikia sauti ya kutoka kwao. Na ikiwa kunao miongoni mwetu wanatumia uongo, wacha na Bwana awaanike.
Uh-huh. Amen. Kachina.
Hatutaki siku ya kiyama ifike tuungue.
Yes.
Heri tukue watu watano na tuone ufalme wa mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini maandiko inatuambia kwamba na mtawatambua tu. Maandiko inasema tutawatambua kwa matunda yao. Na ni ukweli tutawatambua. Je, watu huchuna zabibu katika miiba na tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwenye huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwenye hauwezi Kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Hauwezi ukakuwa mti mzuri ukazaa matunda mabaya. Maana mti mzuri huzaa matunda mazuri, mti mubaya huzaa matunda mabaya. Ukiwa mchungaji utajulikana kondoo zako wote. Mchungaji ukiwa mbaya, wewe ni wa kiburi, hautii wengine, hata na kondoo ambazo unaongoza pia watakufuata hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa mchungaji ambaye unatii sauti ya Mungu, hata na wale kondoo ambao utaongoza na pia watatii sauti ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe ni mtu wa aina gani? Na je, wale ambao unawaongoza wanakuheshimu? Wale unawaongoza wanakutii? Shauri yako. Hata kazini jiangalie. Wale wateja ambao unapata wanakuheshimu? Ile kazi ambayo unafanya inanawiri? Kwa sababu mti mzuri hujulikana na mti mbaya hujulikana.
Amen.
Hata na wale majirani unakaa na wao wanakusoma kwa njia gani?
Amen.
Unapotoka ukitembea wanakuona kwa njia gani?
Mm-hmm.
Jumapili wanakuita mama taifa, lakini Jumatatu wanakuita mama tangatanga, mama wa fitina.
Aha. Mm-hmm. Amen.
Oh Jesus Christ.
Amen.
Si Mungu akusaidie wewe mama, wewe ndugu kijana uliye mahali hapa, si Mungu atusaidie.
Amen. Amen.
Maana Jumapili wanapotutazama wanajua sisi ni watu tumeokoka, tunaenda kanisani.
Yes.
Lakini kuanzia Jumatatu yale majina tunaitwa ni neema ya Mungu itutoshe.
Amen.
Hata leo hii nakuambia ukweli, wakati umetoka kule nyumbani ukakuja kanisani, kuna majirani wamepumua, wanasema haki asante Mungu. Hii masaa yenye ametoka, aki nashukuru Mungu, wacha nipumue.
Amen.
Kuna jirani amepumua kwa ajili yako.
Hey.
Kuna jirani anaambia Mungu asante maana ameenda.
Uh-huh.
Wakati wa jioni atakapokufika akasema kai oye. Hii masaa wacha tu mimi niingie kwa nyumba, sitaki kukutana na kisirani. Na kisirani ni nani? Ni wewe ambaye unasema umeokoka.
Wewe. Wa. Wa.
Kisirani ni wewe ambaye unaitwa Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Si Yesu atusaidie.
Uh-huh. Amen.
Wakati unaingia kwa ploti, majirani wanakuona, kila mtu anaanza kwenda njia yake. Kwa sababu gani? Unajulikana kwa matendo yako. Matendo yako ni mbaya.
Amen.
Na unajiita mwokovu. Mpaka watu hufika mahali wanasema, na sasa huyu anaenda kanisani nini? Si akae tu kama sisi tufanane. Maana sisi wenye hatuendi kanisani, tabia zetu hazifanani na huyu mwenye anaenda kanisani.
Amen.
Maana ukikosana mtu wewe ndio wa kwanza kushauti kwa ploti. Mjinga kumbavu wewe, utanijua mimi ni Mjaluo. Mimi ni Mjaluo huko kutoka huko sijui Wasenge sijui Rwanda. Mimi ni Mluya, utanijua nakula ugali. Niko na nguvu, nikikuwekelea tu kofi moja utajua.
Mm-hmm.
Mimi ni Mkamba, ndakupea kamuti utakufa.
Mm-hmm.
Mimi ni Mkisii, hautaamuka. Huwa tunachikamba hivyo.
Uh-huh. Yes.
Lakini tunaonekana tumeokoka.
Koka Yesu ni Bwana.
Ukikosana mtu kwa nyumba, kelele.
Mm.
Mpaka wajirani ambayo hawajaokoka wanakuitanga mama kelele, lakini hujawahi jua ni wewe. Sasa kuanzia leo kama unajua kuna mahali unaitwa, unasikianga sauti ya watu wanaita kelele, ni wewe ndiye wewe unaitwa, lakini hujawahi jitambua.
Yes. Amen. Hallelujah.
Kelele wewe.
Mama kelele.
Ukiingia tu hivi wanaanzana, kelele mama kelele ameingia, lakini haujawahi jua ni wewe wanasemanga. So kuanzia leo jua. Ukifika tu leo kwa plot usikie wanaita kelele, ni wewe ndiye wanasema, lakini hujai jua wewe ndiye kelele.
Amen.
Mtu ambaye hajaokoka.
Yes.
Lakini Jumapili tunasema Yesu ni Bwana, tutatambulikana kwa matendo yetu.
Yesu ni Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manabii wa uongo wamekuja wengi na watatumia jina la Kristo kwamba Bwana amewaita, lakini sio Bwana amewaita, na watajulikana kwa matendo.
Mm. Mm. Amen.
Watu wa Mungu, tuokoke, tubadilike, tumfuate Kristo.
Amen.
Wacha hii mwaka ikuwe mwaka tofauti na miaka ambazo zimepita.
Yes.
Badilisha mienendo zako. Usiangalie miaka ambazo zimepita hizo, maana hizo miaka zimepita umetenda madhambi. Hizo miaka zimepita umefanya mambo mabaya. Umekuwa chukizo hata mbele ya familia yako. Familia ukiingia kwa nyumba wanaenda wanalala. Hawataki kelele.
Yes.
Ukitoka wanamwambia Bwana asante. Lakini ukiingia familia inajikunja. Badilika kuanzia hii mwaka.
Amen.
Wacha ubadilike na tukaone utukufu wa Mungu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini maandiko yanatuambia kwamba wao watu watajulikana kwa matendo.
Mm-hmm.
Mimi sitaki kuhubiria watu ambao hawataenda mbinguni. Mimi nataka nihubirie watu ambao siku ya kiyama itafika, sisi wote tukae kwa mkono wa Baba.
Nikiwa nimeketi hapa na wewe pia nifuate na mwingine anifuate.
Amen.
Lakini itakuwa ni mbaya siku ya kiyama itakapofika, mimi naonekana huenda nimepigana vita za kwenda mbinguni.
Ehe.
Nimekaa mkono wa kuume wa Baba na wewe umeenda kuzimu.
Yes.
Bwana amekutupa katika motoni. Utalia watu wa Mungu. Lakini Bwana atasema ondoka, sikujui. Na ninaomba kama kanisa tuambiane ukweli. Tuchukie dhambi. Kama kanisa, wale ambao nawaongoza mahali hapa, nawaomba kitu moja, tuchukie dhambi. Wacha na tuambiane ukweli, na ukweli tuweke huru. Ukiona kuna mtu amekukosa, mwambie ukweli.
Amen.
Akasirike, lakini unamsaidia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inua mikono tuombe. Baba, tunasema ni asante, tulipoanza tulitisha kibali.
Ndio Yesu.
Tumefika tamati kukushukuru, kukuabudu, kusema wewe ni Mungu.
Ndio Bwana.
Hakuna kufananishwa na wewe ila ni wewe Bwana.
Yes.
Baba, unasema wengi watakuja kwa jina lako na wengi wataitwa manabii wa uongo.
Ndio Bwana.
Bwana, tusifananishwe miongoni mwao, bali tunahitaji neema yako. Tupatie nguvu za Roho Mtakatifu, maana wewe ni Baba uliyetutuma. Na ukasema Bwana, katikati ya wengi tutatambulikana.
Ndio Bwana. Yes.
Na kila mti hujulikana kwa matunda yake.
Ndio Bwana.
Tunaomba Bwana, kama kanisa hili tunataka tujulikane kwa matunda yetu.
Ndio Yesu.
Tunapotembea katika taifa hili, wengi wakatutambue kwamba sisi ni waja wako.
Ndio Bwana.
Na utakaposhuka na kutenda, utukufu utakurudia.
Ndio Yesu.
Kwa jina la Yesu tunaomba na hata kuamini.
Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.